Wakielezea hali hiyo na kuiomba serikali kuona haja ya kuongeza wodi ya wazazi na vitanda ili wanawake wajawazito waepukane na adha wanayoipata wakati wa kujifungua, wananchi katika kata ya Kalela wamesema.
Vitanda hivyo vimekuwa ni changamoto. Wazazi pale wakienda kujifungua, unakuta wanakutanieko labda kama watatu wanne, na kitanda ni hiki kimoja. Kwa hiyo au wawili wanalala chini, mmoja anapanda kitandani, sawa? Au yule wa kitandani kama hajazidiwa anashushwa chini, anachukuliwa mwingine ndio anapelekwa pale, sawa? Kwa hiyo hususani kinachotakiwa pale viongezewe vitanda. Cha pili, wodi ya wazazi iongezwe pale.
Kitanda ni kimoja, tunapeana zamu. Kwa hiyo tunaomba watuongezee vitanda viwe vingi. Yule ambaye yuko tayari kuzaa mapema ndo anaingia kwenye kitanda. Ni pale nani sehemu ya kuzalia ni kitanda kimoja. Tunaomba watuongezee sehemu ya kuzalia iwe kubwa.
Kufuatia uwepo wa adha hiyo, diwani wa kata ya Kalela Deogratias Kabigwa anaeleza hatua mbalimbali alizochukua.
Sasa kwa sababu ni kitanda kimoja, akija zaidi ya moja, mwingine analazimika alazwe chini, kwa jambo ambalo ni la hatari kwa maisha ya mama na mtoto. Maana yake sisi kama mamlaka tumekwisha kuwasilisha taarifa hizi kwenye idara ya afya, na sasa tukiishirikisha serikali kwamba ione sababu ya kutusaidia hili jambo, sababu ni jambo la hatari sana kwa afya ya mama na mtoto kwenye kata yangu ya Kalela.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, ATV.